Jamii ya Ilchamus sasa inaitaka serikali irahisishe kushughulikia maslahi yao kwa kubuni eneo bunge jipya litakalokuwa na wawakilishi wake serikalini. Jamii hii inadai kutengwa kwa muda mrefu katika shughuli za kimaendeleo na mipango ya serikali.
Viongozi wa Baringo, mjaribu sana kusaidia jamii hii kwa sababu wamekuwa na mambo mengi ya kihistoria, na sasa jamii hii imeweza kuja mbele kabisa kusaidia wao ili waweze kupata constituency yao, ili waweze kujitambulisha kama jamii.
Changamoto ambazo zimekuwa zikikabili jamii hii kwa muda mrefu ni pamoja na mafuriko ya mara kwa mara baada ya kuongezeka kwa kiwango cha maji katika ziwa Baringo. Hali hiyo ilisababisha kuzama kwa shule, hospitali, makanisa, mashamba na kuwakosesha makazi mamia ya familia. Pia kumekuwa na visa vya ukosefu wa usalama maeneo ya Mukutani, Rugus na Kiserian. Kulingana nao, uwakilishi utashughulikia haya yote pamoja na changamoto nyingine ambazo jamii inakabiliana nazo.
Sisi kama community tumelia sana kwamba katika Baringo hii sisi ndio hatuna constituency yetu ya Ilchamus, na wakati tutakapoenda hii maombi ya 2024 ya delimitation of boundaries, nyinyi kama Maasai na Samburu ambaye mko hapa, tuungane pamoja tupiganie Ilchamus wapate constituency yao.
Viongozi waliohudhuria ikiwa ni pamoja na seneta wa Baringo William Cheptumo na mwakilishi mwanamke wa kaunti Florence Jematia waliunga mkono pendekezo hilo wakisema jamii hiyo inastahili kupewa eneo bunge lao.
Na Ilchamus pia, kwa sababu wameomba kwa muda maneno ya constituency. Unajua hii pesa si ya mtu. Nyinyi mkipata sehemu yenu na tunaendelea wote, si barabara mtapata, CDF itakuja, mnachagua kiongozi na tunaendelea kufanya kazi.
Mambo ya Ilchamus kubaguliwa, kuwekwa kando, hiyo tunakataa kwa sababu katiba 20, Article 27 inahitaji kwamba mupewe nafasi kwa serikali na kwa mambo mengine ya nchi yetu ya Kenya.
Wakizungumza eneo la Salabani, Baringo Kusini, wakati wa sherehe ya shukrani ya aliyekuwa mkurugenzi NHIF Simeon Ole Kirigoti baada ya mahakama kuu kumwachilia huru kutokana na mashtaka aliyoshtakiwa nayo mwaka wa 2018. Winnie Tuitaweke, runinga ya K24.